Zangu, dada zangu wapendwa, tusichoke kuishi ndani ya Mungu, tusichoke kutenda mema kila wakati. Unapoenda mbele za Mungu, muulize, Mwenyezi Mungu, ungetaka leo nifanye nini? Na hakika Mungu ataweza kukuonyesha la kufanya, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Waliomuua Yesu walidhani walishinda, na kumbe ni wakati sisi tunaenda kupokea wokovu. Waliokuweka mahali kwa ukuta na kukunyanyasa wanafaa kujua ya kwamba ni mwanzo wako mpya, Mungu kukuinua mbele za watu. Mungu ache wetu Mungu. Mungu onea watu wako huruma. Kuna wale waliomba wakachoka, ni kwa sababu wakati wanapoomba wakienda kulala, shetani anakuja anawapenda maneno, anawaambia wameomba lakini Mungu hakusikii. Maandiko yananisihi kuniambia ya kwamba sikio lake si nzito hadiwezi likasikia, wala mkono wake si mfupi hatiwezi ukaweza kuniokoa. Na ndiposa naomba kusimama na huyo Mungu kuanzia leo mpaka milele. Lakini wakati unaona Mungu ni kama hafai, wakati unaona ni kama Mungu ameenda mbali nawe, dada yangu, ndugu yangu mpendwa, hautaweza kumngoja, hautaweza kumngoja. Mungu ache wetu Mungu. Wacha Mungu utende maajabu ndani ya maisha ya watu wako. Wacha Mungu wa Israeli usimame karibu na watu wako. Manyanyasiko, magonjwa hayana majina yakapate kutoweka katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yananiambia kwamba katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 29 unasema ya kwamba wewe ni moto mkali unaoteketeza. Shuka ndani ya watu wako uteketeze mateso. Shuka ndani ya watu wako uteketeze magonjwa. Shuka ndani yako uteketeze uchawi ule ambaye ulifunga hata watoto wa watu hawezi pata kazi. Ikakuwa hiyo ndio furaha ya shetani. Kitu moja ninaamini, shetani apendi ndoa na shetani apendi maombi. Shetani anajua ya kwamba nikienda kupiga makoti siku ya leo ninaenda kubarikiwa. Anaanza kuniletea usingizi, anaanza kuniletea udhaifu, anaanza kunipatia mawazo ya zamani ile wakati nilikuwa nateseka. Anaanza kuonyesha hata kule jikoni hakuna chakula. Shetani ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Waachilia watu wa Mungu. Kumbuka Musa na Haruni walitumwa nchi ya Misri waende waachilie wana wa Israeli wakamwabudu Mungu kule jangwani. Usiku jioni ya leo na kuomba Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo, ukaweze Jehova kupatia watu wako nguvu. Jehova kumkemea shetani akae mbali na wao, wapate kukuomba na kukuabudu, kwa sababu wewe ni Jehova. Shetani hauna uwezo. Na kutangazia siku ya leo hauna uwezo. Umetesa watu ya kutosha. Jehova Mungu wa Israeli. Kuna watoto wanakaa ni kama yatima. Shetani aliingia katikati. Mungu wa mbinguni, Mzee akaenda, mama akaenda, watoto wakabaki wakihangaika. Oh Jehova Mungu wa mbinguni, wanahangaika kwa nini? Hata watoto wanashangaa kunaenda aje? Oh shetani, unataka nini? Mungu wa mbinguni, shetani anataka nini ndani ya watu? Jehova, jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Naomba Mungu kaweze kujidhihirisha, ewe Jehova. Angalia, kuna watoto yatima ambaye wazazi wao walichukuliwa kwa njia za kutatanisha na ushetani, na kuna watoto ambaye si yatima lakini hawaoni wazazi wao kwa sababu shetani aliwatawanyisha. Shetani toka ndani ya ndoa za watu. Shetani toka ndani ya roho za watu. Wanataka kumwabudu Mungu aliye juu mbinguni. Shetani, ulipeleka Yesu kwa mlima ukamuonyesha mali. Leo hii unachukua Wakristo na wapeleka juu ya mlima, unaonyesha mali mpaka wanasahau Mungu. Kumeandikwa, usimjaribu Mwenyezi Mungu wako. Kumeandikwa, hatuishi ni kwa sababu ya chakula tu, bali tunaishi ni kwa sababu ya neema yake Mwenyezi Mungu.
Na kuabudu Mungu na kupenda Mungu. Uliniambia ya kwamba niwe na nguvu ndani yako. Uliniahidi ya kwamba utanilinda na magonjwa mabaya katika Zaburi 91 mstari wa 3. Umeniahidi ya kwamba mstari wa 4 utanifunika katika mabawa yako. Umeniahidi Jehova Mungu wa Israeli katika mstari wa 11 utaachilia malaika popote niendapo wanilinde. Mstari wa 12 umeniahidi ya kwamba hata nikikanyanga nyoka masimba vichwa vyao asitanidhuru. Mstari wa 14 unanena ya kwamba Mwenyezi Mungu asema nitamuokoa yule anipendaye, nitamuokoa yule anayenitambua. Jehova, ninakutambua. Asante Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe na jina lako likainuliwe. Wewe ni muweza kila wakati. Wacha roho zetu zikakuinamia Baba, na tusiye tukainamia vitu ambaye wewe ulitengeneza kwa mikono yako, kwa sababu maandiko yanatuambia katika Kutoka 20, hiyo ni dhambi mbele zako. Mungu wa mbinguni uinuliwe, kwa sababu ni Jehova. Kwa jina lako tunakuheshimu na tunakupenda. Uinuliwe Mwokozi kila wakati na kila saa. Asante Baba, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen.